Kidogo. CCM oye! CCM safi! Mimi labda nirudie rudie kwa sababu yaliyosemwa na nayaona kama yako sahihi. Kazi iliyobaki, kuna mjumbe mmoja amesema kazi iliyobaki sasa hivi tuna watu wawili, lakini hata siku ile tulielezana hivyo hivyo, na mimi narudia, watu ambao wako Igunga ni watu wawili, hata kama walikuwa 30, Mungu alikuwa anataka wangapi? Hilo upige ugeuze, Mungu alikuwa anataka wangapi? Ni Lichi ndio kijana huyu tunakwenda kumnadi, lakini wa pili ni Kabeho. Ukitoka huko unakuja sasa kwenye sehemu moja tu, ni kwa amiri jeshi. Mimi ningewaomba angalau mmezungumza hapa, ile kamati, kama kuna kamati ile ya maandalizi hayo, mfanye kama tulivyofanya, tulikuwa tunafanya ile miaka ya nyuma kule. Lakini hawa hawa ambao tayari tumeshawapa ridhaa, kwa sababu hapo wanasubiri kwenda kuapishwa pamoja na mbunge, wafanye kwa sababu nakumbuka mwaka fulani tulipokelea kiongozi kule nani kule kwenye barabara ya kwenda nani ya kwenda Ipumbulia. Wakati huu mimi ni kijana kabisa. Kama aliwahi kuiona pikipiki moja ilikuwa inaitwa tu nini tu zile kubwa zile, nilikuwa naongoza msafara. Tuna Emili kijana bado mdogo. Uongozi, baada ya kupokea ule uongozi tulifanya mambo makubwa sana. Sasa sitaki kuwachosha, mimi ninachotaka kama rais anaijiria huku waipeleke kama tulivyompokelea nani, tulimpokea nani Bashiru. Bashiru tulimpokelea Makomelo. Wale wengine wamempokelea wapi? Kule wapi? Wamempokelea wengine wapi? Malendi. Lakini sisi tukaja tukamchukulia hapo. Sasa wengine tukawakuta wako kutoka huu mji pale nyuma, tukaondoka nao mpaka hapa. Sasa mimi ningeomba ile kamati, kama kuna kamati basi ifanye ule utaratibu. Vyombo tutatoa, kama ni pikipiki tutatoa, kama kuna vijana wako tayari kusimama, maana mimi siwezi sasa hivi kuendesha pikipiki na shindana na vijana, haiwezekani. Sisi ni wazee. La mwisho, eti kuna watu wanasema kwamba eti Lichi mbunge eti kashinda. Hivi jamani, sisi mmesahau hakuna aliyeshinda. Yaani tumeteua wengine wasubirie, kwa sababu walikuwa wanatakiwa wawili. Mlitaka mwende wote jamani, wapi? Kuna wengine mpaka leo wananunuana na washangaa chama. Jamani, tuwe na hofu ya Mungu. Juzi alafu nani mwenezi sijui yuko wapi, ningewaomba tatizo la pale nendeni mkalimalize kula nani tena mwenezi tena. Nilikuwa unajua nilikuwa sijakuona umezungumza hapo, nikadhani nimetoka. Ulizungumza vizuri mno siku ile kwamba wenye matatizo tutakwenda huko huko, wanakwenda kuwamaliza wananchi, alafu ndio tunawapa baskeli. Sasa hilo hatutaki tupunguziwe kura, sisi wazee tunatamka hatutaki kupunguziwa kura hata moja. Nenda kalimalize, unalijua. Kawakusanye hao, waambieni, tuambieni balozi wenu ni nani. Yameshaisha, yameshaisha. Ah, basi kama umeshamaliza hayo, mimi nimefurahi. Kama umeshamaliza nani hayo, hatutaki kupungukiwa hata kura hata mbili. Kwa hiyo kama kuna watu wanawazawaza mambo gani Nyanza au nani mwana Hamisi sijui mwana nani atakwenda kumpigia nani, tunakwenda kukipigia Chama cha Mapinduzi, na watu tuliowateua ni wawili. Kama wewe ulikuwa kule, mwenzako alikuwa huko, huyo ndio ameletwa na Mungu, biashara imekwisha. Kama kuna mtu sio mwana CCM asiyeshiba CCM na kuwa na hofu ya Mungu, basi huyo sio mwana CCM halisi. Mwenyekiti, mimi huwa sibakishi, mjomba huwa sibakishi, na bahati nzuri na mzee nani yuko hapa. Haiwezekani Bakuza kwamba wewe ulikuwa huku ulikuwa huku ulikuwa huku, tukateua watu wawili ukabaki na kinyongonyongo cha nini? CCM ni chama chetu.
Na tarehe 10 ningeomba hata kama tuna homa homa tujikaze hivyo hivyo, ili yale mafuriko ya nani ya wapi kule ya Mbeya tuyavunje. Kwa nini tushindwe kuyavunja haya marani? Kwa nini tutatoa? Wala msihangaike, msitamani kwamba kila kitu eti mchangie muweke, tutaweka hata sisi mafuta yetu na pikipiki. Andaa watu, andaeni watu, na nyinyi muwe karibu karibu, muanze mipango yenu vizuri. Nilisema hivi, sisi wazee tumeshakwisha, kazi yetu ni kuwainua hawa waliosimama. Huyu tukiona anafaa mwakani huyu tunamwambia mama shika bendera, tukimwona huyu anafaa tunamwambia mama. Leo hii mwenyekiti wanahangaika miaka eti majiwani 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 nini sijui. Kwa nini tusiwe wakati mwingine mwenyekiti niwaambia wewe unastahili sasa usimame pale, na wewe Richard unakwenda kuimarika pale pale. Waliokuwa wanasema mdogo, tunakuinua hivyo hivyo. Mwenyekiti huko hapa, tunakuinua hivyo hivyo, na wakwetu vya kwetu tuvipende. Hawa ni wakwetu, hawa wadogo wadogo ni wakwetu wote hawa. Hata huyu tangu mimi mpaka mcheni nimezeeka, eti mwenezi tu, mwenezi tu, mwenezi. Wewe huwezi kubadilisha mwenezi tu, mwenezi Ibrahimu mwenezi, achia watu wengine, hamia sehemu nyingine. Chama sio cha mtu mmoja, ni cha watu wote. Simameni kukitetea chama. Sisi tumezeheka. Ukiniona na hangaika hangaika, ujue mimi ni mjinga. Mimi nataka niwahangaikie nyinyi, tuwainue. CCM oye! CCM safi! Nisiwachoshe. Sisi wana CCM tuna maneno mia na kidogo na marungu tunayo mengi ya kuwamaliza wale wapinzani. CCM oye! Na ndio maana chama mmekikuta kilichofika hapa ilikuwa ni sisi, ni sisi ambaye tumekisimamia. Inawezekana sasa hivi nikitaka kuongea na kuongea na mzee Bakuza tu hapa, wengine wote labda sijui nadhani mzee tumeking'ang'ania tu, na nyinyi mking'ang'anie. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
CCM oye!
Nilidhani umenipa moja kwa moja.
Jamani, tunaenda mwisho mwisho.